Is the greatest gift that the church has for the world? It is the gospel. The gospel is holistic. That's why Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news, but also to do what? To bind the brokenhearted, to comfort those who mourn, and to provide for those who mourn in Zion. God is shaking that which can be shaken, so that what is unshakable may remain, Haggai says.
When these men of God lived in their day, they did not know that it would be recorded in the Bible that we are reading today. What they were doing was just living for God, one day at a time.
The cross represents the greatest adversity that one can experience. Jesus endured the cross and overcame so that in adversity we may have hope.
Every person is under pressure. Economies are strained left, right, and center. How can we endure? How can we stand strong through this moment?
And this is the prayer that I pray for you. I pray that out of his glorious riches, he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you will be rooted and established in love. Tumshukuru Mungu kwa kuwa na nafasi hii ya kuendelea na masomo yetu katika kitabu cha Wafilipi. Karibuni sana kwa ibada ya leo. Tunaendelea na hii safari katika kitabu cha Wafilipi, na hii ni sehemu yetu ya 10, na tukiendelea kwa ujumbe wetu, hii ni furaha kuu. Hii ni furaha kuu. Na somo la leo, hii ni furaha kuu, tunaongea juu ya kufuata Mungu kwa moyo wote, kumfuata Mungu kwa moyo wote. Somo letu ni kutoka Wafilipi 3 mstari wa kwanza mpaka 11. Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuwaandikia mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Maana sisi tutohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi ni zaidi. Nilitahiriwa siku ya 8 na mimi ni mtu wa taifa wa Israeli, wa kabila ya Benjamini, Muibrania wa Ibrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria si kuwa na hatia. Paulo anaendelea akisoma mstari wa 8, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye ni ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Mstari wa 10, ili nimjue yeye, ili nimjue yeye. Paulo kwanza anatukumbusha ya kwamba huu ujumbe analeta hapa ni ujumbe ambao anarudia.
Anasema kuandikieni hayo mambo tena na tena, mimi hainiudhi, lakini kwenu ni faida, hii itawafaa. Petero pia alisema hivyo hivyo alipoandika 2 Peter 1:12, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha haya siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika ukweli mlio nayo. Ni kusema anarudia, na hiyo kurudia inatufaa. Niwakumbushe, ni vizuri tufiche neno ndani yetu, neno liongee nasi tena na tena, lirudie, hiyo sauti isikike ndani yetu tena na tena. Kilio cha Paulo hapa ni hiki: nataka nimjue Yesu. Hiyo ndio shauku yake, kilio chake, nataka nimjue Yesu. Lakini hiyo kilio chake cha kumjua Yesu, anatuambia kuna mambo ambayo inaweza kutuzuia kumjua Yesu Kristo. Kwa hivyo anatuonya tujihadhari na wahubiri wa uongo. Hawa wahubiri wa uongo katika Filipi na kwingine walikuwa wanapotosha mafunzo ya Injili. Walikuwa wanafunza ya kwamba ni kweli Yesu anaokoa, lakini hatoshi, kuna kitu kingine kimebaki. Ni kweli Yesu anaponya, lakini hatoshi. Walifunza ni lazima tuongeze mambo mengine ili wokovu wetu ukamilike. Jambo la muhimu waliotaka tuongeze ilikuwa ni mambo ya kutailiwa kama vile Wayahudi na kufuata desturi zao. Lakini Paulo alikanusha haya mambo na kutufunza mambo haya. Jambo la kwanza, Yesu anatosha. Amen. Yesu anatosha. Hatuwezi kuongeza lolote, hatuwezi kuongeza chochote. Wokovu kama vile tulivyosema juma lililopita ni kwa neema na kwa neema peke yake. Kutailiwa na kazi zingine zote hazisaidii chochote kwa wokovu. Kuongeza kazi yoyote ama kitu chochote ni kukanusha ama kukataa kukamilika kwa kazi yake Kristo msalabani, na kusema hiyo kazi ya msalaba haitoshi. Leo himizo kutoka walimu wengi kama hao Paulo anaongea juu yao, sio kutailiwa katika mwili, lakini bado kuna wengi wanapotosha Injili na kusema lazima tuongeze vitu ili wokovu wetu ukamilike. Wanasema Yesu anaokoa, lakini Yesu anasaidia, lakini fikiria hii mafunzo ya kutoa mbegu na dhabihu mbalimbali inatufunza nini? Tunaambiwa ni lazima ili maisha yako yakamilike utoe upande mbegu hapa na pale ili maisha yako yawe yamefaa. Nasikia mambo mengi sana. Nasikia mambo ya kukomboa vifungua mimba ama firstborn. Kuna wale wanaongea juu Mkristo, kama uko na mtoto wako firstborn, ni lazima urudi na ufanye mambo mengine kukomboa huo mtoto. Watu wameanza kurudi kwa utamaduni wao, wanatoa madhabihu mbalimbali. Kuna mbegu za kuvuja laana. Nasikia kuna madhabahu yanayostahili kuvunjwa. Tunaambiwa haya mambo yote, na wengine wamekuwa maskini kwa sababu wanapanda mbegu baada ya mbegu baada ya mbegu, kwa sababu wanasikia kuna kitu hakitoshi. Kuna wengi hawana hakikisho la wokovu kwa sababu wanahisi kuna kitu hakijakamilika, kitu kimebaki. Kwa hivyo wanakaa wakisumbuka, wanajiuliza ni nini ingine lazima nifanye ili nikubalike machoni mwake Mungu, ili nipate kukubalika ama favor. Nini ingine ni lazima nifanye? Watu wanatumia mali yao yote, lakini tunasisitiza Yesu anatosha. Yesu anatosha.
Damu yake msalabani inatosha. Haistahili ama haiulizi kusidikishwa na mbegu lolote. Yesu anatosha. Jambo la pili Paulo anatufunza ni hii: Yesu ni wa dhamana kuu, precious, prized. Lakini mambo yote yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kama hasara kwa ajili ya kumjua Kristo. Mstari wa 7. Wa 8, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Nataka nionekane ndani yake. Paulo anayataja yale mambo ambayo yalikuwa muhimu kwake. Alikuwa Myahudi, Mbenjamini. Alikuwa anafuata kanuni za sheria. Alikuwa Mfarisayo. Alikuwa mtu amesoma Torati au sheria. Alikuwa mtu aliye na juhudi nyingi sana, mtu aliyejitolea kwa sheria, alikuwa amekamilika. Haya yote anasema yakilinganishwa na kumjua Kristo ni bure. Yakilinganishwa na kumjua Kristo ni bure. Vitu viwili vya dhamana ambao Paulo anatuonyesha ni lazima tusalimishe, na sio Paulo tu, lakini Biblia yote inatuonyesha ni lazima tusalimishe kwa miguu yake Kristo. Jambo la kwanza ni taji, crown, taji yetu ya utukufu. Na hiyo watu wengi wanasema, wanajua kwa sababu tunasema taji zangu zote nitaziweka miguuni mwa Bwana. Lakini ya pili ni taji yetu ya miiba, our crown of thorns. Taji yangu ya utukufu, kufaulu kwangu, ushindi wangu, kufanikiwa kwangu, baraka zangu, mambo yote ambayo mimi najivunia kama mtu, kama binadamu, nitazivua taji zangu zote kwa ajili ya Kristo. Kiburi mara nyingi huwa kimejificha sana. Kuna watu wengi ambao wanatamani sana kutambulika. Nikihubiri nataka nitambulike, nikiongoza wimbo nitambulike, nikisaidia maskini nitambulike. Kuna watu ambao wametambulika sana kwa mambo mengi, lakini Paulo anatuonyesha hizo taji zote za utukufu ni lazima tuziweke chini kwa miguu yake Kristo. Kuna wengine ambao wako na roho gumu, ambao hawawezi kurekebishwa kwa sababu wanajiamini sana, wanajiongoza wao wenyewe, watu ambao wako na mambo mengi ya kujivunia. Paulo anasema haya yote ni lazima niyasalimishe kwake Kristo. Katika Yesu Kristo mimi sina chochote. Masomo yangu, mali yangu, vitu vyote, hata wokovu wangu, sina kitu cha kujivunia. Bwana Yesu na ainuliwe. Lazima tusalimishe taji zote kwake Yesu Kristo. Lakini pia kuna taji ingine imejificha sana, taji ya miiba. Tunaongea juu ya crown of glory, lakini kuna ingine pia. Kuna taji za miiba ambazo ni majivuno yetu, tunajivunia. Na tumeongea haya mambo, tunarudia kama vile Paulo anasema, anarudia. Kuna vidonda vya kale ambavyo hatutaki kuachilia. Kuna uchungu wa moyo ambao hatuwataki kuachilia. Kuna hasira, kuna kushindwa kwetu. Haya mambo yote tunayashikilia kwa karibu sana. Taji ya miiba ambao tunajivunia, uchungu wowote tunashikilia na kule kujihurumia kwetu, self pity. Haya mambo yote tunayojivunia, tunayoshikilia kama self pity, hayo yote ndio taji ya miiba, na tunaivaa tukijisikia sana, tukiona kweli tunafaa. Lazima tusalimishe Taji zetu za miiba. Sina wakati mwingi siku ya leo, lakini tukifikiria juu ya taji zetu za miiba, tujikumbushe ya kwamba kuna wengi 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 ambao nguvu zao zinatokana na hizo vidonda zao, zinatokana na hiyo uchungu wao, na hiyo hasira yao, na hiyo umaskini wao, hiyo kujihurumia. Na Yesu anasema lete hayo mambo yote kwa miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni taji gani unashikilia ambayo haujasalimisha kwake Yesu Kristo? Wengine ni taji ya utukufu, mambo makuu ambayo unajivunia. Wengine ni taji ya miiba, mambo mabaya na mazito ambayo umeshikilia. Jambo la tatu, Paulo anatufunza na kutukumbusha Yesu anatamanika. Ni lazima tumtafute kwa moyo wetu wote. Nitamtafuta kwa moyo wangu wote. Yesu anatamanika. Biblia inamuita anayetamaniwa na mataifa. Hagai mlango wa pili, mstari wa 7, anayetamaniwa na mataifa. Paulo anasema ili nimjue Yesu na uweza wake wa kufufuka kwake, ili nimjue Yesu. Mambo mawili anasema, nataka nimjue Yesu, nataka pia nifananishwe naye. Hao ndio mambo mawili tumesoma siku ya leo. Nimjue, nifananishwe nayo, kwa sababu nikimjua na niendelee kumjua ndio nafananishwe nayo. Kumjua Kristo na tena kuendelea kumtamani ni siri kubwa isiyoeleweka na wale ambao hawana shauku ya kumjua Mungu zaidi. Kumjua Kristo na kuendelea kumtamani, kusema nimeokoka, lakini kuendelea kumtamani na kumtafuta ni siri kubwa. Kumjua Kristo na tena kuendelea kuwa na shauku na njaa ya neno lake ni siri kubwa isiyoeleweka na wale wasio na shauku yake Mungu. Kwa hivyo tuangalie vile Paulo anasema. Jambo la kwanza anasema nataka. Hii ni shauku ama njaa ama hamu. I want. Biblia inasema, na hii ni ombi lake Daudi, Zaburi 42 kutoka mstari wa kwanza. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. E Mungu, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele yake Mungu? Naionea shauku, namuonea shauku Mungu. Ya pili anasema nataka, hiyo ni shauku. Ya pili anasema nataka nimjue Kristo. Sio tu habari za Kristo, lakini nimjue yeye mwenyewe. Sio tu kujua habari zake, lakini nimjue yeye mwenyewe. Hosea 6:3, nasi tujue, tukaendelee kumjua Bwana, na atatukujia kama mvua, kama mvua inyeshayo nchi. Tumjue Mungu kwa uzoefu na kutembea naye, through our experience, daily walk. Tumjue Mungu kwa kumngojea na kushuhudia akitenda kazi. Hakuna kitu kubwa kwa maisha ya Mkristo kama kuwa na ushuhuda na kusema nilimngojea Mungu, kama vile Daudi alivyosema nilimngojea Mungu. Huyu mtu maskini alimngojea Mungu na Mungu akatenda. Na Bwana Yesu ainuliwe. Tumjue Mungu kwa kumtafuta katika neno lake. Ombi langu, ombi lako lazima liwe nataka nimjue Yesu. Mambo matatu Paulo anatukumbusha siku ya leo. Jambo la kwanza, kumbuka hivi, Yesu anatosha. Worship team. Yesu Anatosha. Hatufai kuongeza chochote. Anatosha. Tunaimba anatosha, na ni lazima tuamini hayo. Anatosha kabisa. Niko na kila kitu ninachohitaji. Biblia inasema katika yeye niko na kila kitu ninachohitaji kwa sababu ya kuishi maisha ya kiungu ama ya utauwa na kwa yale mahitaji yangu yote ya huku ulimwenguni. Yesu ni wa dhamana kuu, priceless. Lazima taji zangu zote, taji za utukufu, taji za miiba, zote niweke kwa miguu yake na Yesu atawale. Yesu anatamanika. Nataka nimjue Yesu ili nifanane naye. Hilo ndilo ombi langu. Nitamtafuta kwa moyo wangu wote. Je, na wewe? Ningependa kukualika tukiomba. Bwana Yesu na inuliwe. Bwana Yesu, tunakupenda, tunakushukuru Mungu Baba. Baba, tunakuomba ya kwamba utusaidie kama vile umetufunza kutoka kwa neno lako. Tukumbuke ya kwamba wewe unatosha. Kuna watu wengi ambao wamepotoshwa, wanakimbia hapa na pale wakitafuta njia za kuwa na hakikisho ya uwepo wako, kuwa na hakikisho ya baraka zako na hata wokovu wako. Hadi watu ambao wanajaribu kuongeza, wengi wamesubuka, wamefunzwa lazima watoe dhabihu, wamefunzwa lazima watoe mbegu, wamefunzwa lazima wafanye mambo mengine. Lakini Bwana, naomba uwakumbushe siku ya leo, Yesu anatosha. Wapate amani yao, wapate ushindi wao, wapumzike katika kazi ya Kristo iliyomalizika msalabani. Kuna wengi ambao hawajakushika kama dhamana yao kubwa. Naomba ya kwamba utusaidie kila mmoja, tukutafute, tukutamani, tukujue na tuendelee kukujua, kama vile ayala anavyotamani maji. Naombea kila mmoja ambaye ananisikiliza, najiombea mimi mwenyewe, uweke shauku ndani yetu, uweke kutamani ndani yetu, njaa ya neno lako, njaa ya utukufu wako, shauku, kiu yako Mungu, katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru na tunakupenda. Asante Yesu. Tunapomalizia na unapo kumbuka haya mambo ambao Roho Mtakatifu ameleta kwetu asubuhi ya leo, kutukumbusha Yesu anatosha, Yesu ni wa dhamana kuu na Yesu anatamanika. Je, ni jambo gani ungependa kumwambia Mungu? Mwambie Yesu, nakutamani, nisaidie kukutamani, nipe kiu ya ukweli ambayo inatokana kwa Roho wako Mtakatifu. Naomba Mungu, kama Daudi, niwe na shauku, niwe na kiu yako Mungu Baba. Lakini pia pengine umekuwa ukijaribu kuongeza. Unafikiria ukifunga sana siku nyingi, kufunga ni vizuri, lakini unafikiria ukifunga siku nyingi kukula ndio utaguza Mungu. Haya mambo yote yanakusumbua, Yesu anatosha. Ningependa kukuombea, nimeomba upate na amani na pumziko katika wokovu wako. Ufurahie wokovu wako na uendelee kumjua Mungu. Na kama hujaokoka, uliitie jina lake Yesu Kristo na umwambie Yesu, nimegundua ya kwamba unatosha, nioshe kwa damu yako, nisaidie, niokoe, nataka kumjua Yesu. Asante Yesu. Nabariki watu wako na baraka itokao kwako. Naomba uwabariki watokapo na waingiapo. Bariki kazi za mikono yao na uwasaidie huu wakati mgumu, ile kazi ambao wanafanya ibarikiwe. Uwaweke katika afya njema, na kwa mambo yote uwasaidie kukutamani na kukutafuta wewe. Uwafanye baraka kwa wale walio karibu nao, kwa kanisa, kwa taifa, kwa watu walio mbali na wao.
Asanti, haya mambo tunaomba tukiamini katika jina lako Yesu Kristo, amina. Amen. Bwana wabariki. Ibada yetu imetamatika ya Kiswahili, lakini kwa muda mfupi, dakika zilizo chache, tunaingia kwa ibada yetu ya Kiingereza. Bwana Yesu na atubariki. Amen.